Ni siku chache tangu kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti kutoa mapendekezo kwa serikali kuangalia mfumo bora wa ukusanyaji wa kodi ya majengo, kwani uliopo kwa sasa ufanisi wake sio wa kuridhisha. Kodi ya majengo kwa sasa inakusanywa kupitia mfumo wa kulipia umeme LUKU chini ya usimamizi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO, utaratibu ambao ulitizamiwa ungeleta mwanga wa matumaini, lakini kwa mujibu wa kamati hiyo ya Bunge bado kunahitajika maboresho zaidi. Wataalamu hao wanasema changamoto iliyopo katika ukusanyaji huo unatokana na kutokuwepo kwa takwimu kamili za majengo na kiwango kikubwa cha kodi ambacho ni changamoto kulipika.
Uzoefu umeonyesha kwa sasa kwamba kodi ya majengo inaweza ikafanywa, ukusanyaji wake ukafanywa na aina mbili za mamlaka. Kwa mfano, masuala ya kutengeneza bill na kuwatumia wateja na kufuatilia makusanyo yanaweza yakafanyika na halmashauri, lakini swala la kuthaminisha majengo na kuwa na database au kitabu kile cha thamani ya majengo kinaweza kusimamiwa na serikali kuu. Na kama kuna eneo ambalo serikali inaweza ikafanya kazi kwa bidii ni hili. Kadiri unavyopata unaweza kuthaminisha majengo mengi nchini hapa, ndo kadiri unaweza ukaongeza mapato ya serikali. Lakini iko changamoto nyingine ya viwango vya kodi hii kwa ajili ya kusaidia ulipaji wa hii kodi kirahisi. Kwa hiyo ni muhimu serikali pia ikapitia, ikafanya mapitio baada ya kushughulika swala la uthaminishaji wa majengo, basi ikapitia viwango vya kodi hii.
Halmashauri ni wakati sasa zikusanye, lakini pia unahitajika kuboresha jinsi ya kukusanya, kwa sababu zamani ilikuwa halmashauri pia zinakuwa hazina vitendea kazi au hazina wafanyakazi kwa maana ya human resource kwa ajili ya kukusanya. Nafikiri ni wakati mwafaka sasa waweze kuwezesha huko kuanzia kwenye serikali za mitaa, huku kwenye mitaa, kwenye kata au kama ni kwenye tarafa, kuwe na maofisa waweze kukusanya, kwa sababu ni mapato ambayo ni ya uhakika, kwa sababu kila mwenye nyumba atalipa.
Wananchi kwa upande wao wanaona ni bora mfumo wa ulipaji ubakie kwa kutumia TANESCO, lakini kuwe na mazungumzo namna ya utekelezaji.
Bora ibakie kwenye LUKU, kwa sababu ikirudi kwenye halmashauri watu wanakuwa wavivu kulipa, sio kama hawana uwezo wa kulipa, ili wanakuwa wavivu kulipa, ndio inapelekea nyumba moja utakuwa inadaiwa miaka 3, miaka 4, kwa hata serikali kupata mapato yake inakuwa ni shida.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti ndiyo ambayo imebaini masuala kadha kwenye mfumo huu wa ukusanyaji wa kodi na kutoa mapendekezo nini kinafaa kifanyike ili kuongeza ufanisi zaidi.
Na ili tuweze kupata tathmini, inabidi halmashauri ziongezewe ile pesa inayorejeshwa kutoka 20% mpaka 50%. Hata hiyo 20% nayo irejeshwe kwa muda, ili halmashauri ziwe na uwezo wa kupata pesa za kutosha kwa ajili ya zoezi zima la kufanya tathmini, lakini vile vile na kukusanya. Kama tukiweza kuboresha ukusanyaji kupitia LUKU, inabidi lazima hii mifumo isomane ili kinachokusanywa kijulikane ya kwamba hiki kimekusanywa na kiweze kwenda moja kwa moja kwenye mfuko wa majengo.
Aidha, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kuna jumla ya nyumba milioni 14 Tanzania nzima, ambapo bara zipo nyumba milioni 13.9, huku Zanzibar kuna idadi ya nyumba 400,000 pekee. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, barabara kabisa. Pamoja na taarifa hiyo Ivona, tunafahamu kabisa kodi hii imekuwa ikilipwa kwa njia ya LUKU, unaita ule mfumo wa kulipia umeme inakatwa huko huko. Sasa tunaweza tukatazama mapendekezo kama ambavyo yametolewa na hiyo kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti kama ambavyo yameainishwa, lakini wameainisha changamoto mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya usimamizi. Mabadiliko ya usimamizi, kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti imebainisha katika kipindi cha miaka 8, hii ni kati ya mwaka 2016 hadi 2024, yamefanyika mabadiliko mbalimbali ya usimamizi wa chanzo hiki kati ya TRA na serikali za mitaa. Ni katika taarifa hiyo. Lakini lingine na changamoto nyingine ambayo wameainisha ni utaratibu wa kutoza kubadilika. Tunafahamu kabisa kamati imesema mabadiliko mengine yaliyofanyika kwenye chanzo hiki ni kutoza kodi ya majengo kwa kutumia uthamini na baadaye kwenda kwenye viwango mfuto, kwa maana lugha ya Kimombo wanasema fixed, mfumo fixed huu ambapo kwa hivi sasa serikali inatarajia kurudi kwenye utaratibu wa kutoza kwa kutumia uthamini. Ni katika taarifa hiyo.
Lakini kingine katika changamoto ambazo pia zimeainishwa ni kutumika kwa mifumo tofauti ya kulipia katika mfumo huo, ambapo vile vile kamati ilibaini kodi hii ya majengo imekuwa ikikusanywa kwa mifumo mbalimbali, ambapo kwa kutumia ambapo katika mifumo hiyo, miongoni mwa mifumo hiyo ni Property Rate Management System ambapo ni PRMs, lipa umeme kadiri unavyotumia kwa maana ya luku, lakini pia mfumo wa Tausi ambao ndio unapendekezwa kutumika hivi sasa. Mbali na hilo, katika mapendekezo ya kuondoa changamoto zenyewe sasa ambayo yameainishwa na kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti ni TAMISEMI kusimamia ukusanyaji wa kodi. Imeainishwa pia katika mapendekezo yao, ambapo kamati imependekeza jukumu la kusimamia kuondoa jukumu la kodi kutoka mamlaka ya mapato TRA kwenda serikali za mitaa. Imeainishwa katika mapendekezo hayo pia. Na lingine ni kiwango cha mapato cha 50% kugaiwiwa kwenye halmashauri, ambapo kamati hiyo pia imependekeza kwa mwaka wa fedha 2024 2025 serikali iongeze kiwango kinachorejeshwa katika halmashauri kutokana na kodi ya majengo kutoka asilimia 20 kwa sasa hadi kufikia asilimia 50 ili kuongeza tija kwa kazi ya usajili wa majengo katika halmashauri. Na lingine ni mfumo wa Tausi utumike katika ukusanyaji wa kodi. Ni mfumo ambao unapendekezwa hivi sasa kuweza kutumika katika ukusanyaji wa kodi ya majengo ili kuendelea kuwa na ufanisi katika eneo hilo. Imeainishwa katika taarifa hapa. Na lingine ambapo ni la mwisho ni kuajiri wataalamu wa kutosha kufanya uthamini. Katika taarifa yao wameainisha pendekezo hilo kwamba kuongeza wataalamu katika halmashauri ili kuimarisha ukusanyaji kupitia mifumo mbalimbali au mfumo huu ambao umependekezwa hivi sasa wa Tausi.